Sina
إخوة المسلمون, فأوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله عز وجل. Nakuhusieni enyi ndugu zangu watukufu liizza alkirami, panapo umuhimu wa kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Hivyo pia tupeleke shukurani za dhati kabisa kwa Allah subhanahu wa ta'ala kuweza kupatikaniwa na jambo adhim, jambo tukufu, nalo sio jingine, mimi na wewe kuwemo katika mwaka mwingine ambao ni mwaka 1445 wa Kiislamu. Hivyo basi ni fursa tosha ya Muislamu kuweza kuwajibika upya ndani ya mwaka kama huu, mwaka 1445. Basi ni ajiulize kwamba aloyafanya mwaka 1444 yale tayari yamekwisha pita. Wallahi, hivi sasa kila Muislamu aweze kuwajibika ndani ya mwaka kama huu mpya na aweze kufunua ukurasa wake upya juu ya kutekeleza ima ni mema, kutengeneza mema yake, ima ni mambo ya khairati, ni vipi atawajibika kwake yeye kwa nafsi yake vipi ndani ya mwaka kama huu wa Kiislamu. Kullu wahidin min almuslimina walmuslimati, kullu wahidin minna safahati lilmuhasabati linafsi, ni vipi kila mmoja wetu kufunua ukurasa uliokuwa mpya na kuweza kuanza ukurasa huo juu ya kufanya mema yake, juu ya kumtii Allah subhanahu wa ta'ala pamoja na Bwana Mtume Muhammad sallallahu wa alihi wa sahbihi wasallam. Wa atiu llaha wa atiu rasul la'allakum turhamun. Ndugu zangu watukufu liizza alkirami, tukimtii Allah subhanahu wa ta'ala, hakika tutakuwa ni watu wenye kurehemewa, tutakuwa ni watu wenye huruma na Allah subhanahu wa ta'ala. Enye ndugu zangu watukufu liizza alkirami, kwa mwenye fikra sahihi, basi ni lazima ajiulize kwamba mwaka uliopita nimefanya ya kufanya, ima nimemkosea Mwenyezi Mungu ya kumkosea. Sasa midamu nimepata ofa hii ya kukutwa na mwaka mwingine kama huu, wallahi ya Rabbi, na kuomba istighfari na kuomba msamaha, sitorejea katika yale mambo yaliyopita na mwaka ule uliopita. Hivi sasa ya Rabbi, na kuomba unisamehe, hakika nimeanza mambo yangu ya khairati mapya, na hakika naomba unisamehe na unikubalie msamaha wangu. Huyo ndo Muislamu ambaye anayejitambua. Lakini hasara iliyoje ni mtu kutambua au kutokutambua hasara alizozifanya katika mwaka uliopita, na sasa hivi ameingia katika mwaka mwingine, wallahi, na hajui afanye nini ndani ya mwaka kama huu. Mwenyezi Mungu atujalie kula kheri, tuwe ni watu wenye kuwajibika kwa mazuri ndani ya mwaka huu 1445. Mwenyezi Mungu atujalie kheri insha Allah. Baada a'udhu billahi minash shaitani rajim. Wala takunu kalladhina nasu llah faansahum anfusahum ulaika humul fasiqun. La yastawi ashabu nnari wa ashabu ljanna ashabu ljannata humul faizun. Wala takunu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia, na wala msiwe kama wale ambao kwamba wamemsahau Mwenyezi Mungu, na wallahi na mimi nikawasahulisha. Ukawa na mtu hawajibiki katika mambo ya khairati kama haya, amekutwa na mwaka kama huu, na wallahi hawajibiki vilivyokuwa ndivyo, huyu kashamsahau Mwenyezi Mungu na Allah akamsahulisha na mambo mengi. Yeye kusahulishwa kwake kazi zake yeye kazi zake ni nyingi, na kazi hizo hazikatiki, na kazi hizo hazina wakati, na kazi hizo haziendi kwa wakati maalumati.
Hao ndo watu waliomsahau Mwenyezi Mungu na Allah akawasawilisha. Mwenyezi Mungu atujalie ni watu wenye kumkumbuka Mwenyezi Mungu, na tuwe ni watu wenye kumtii Mwenyezi Mungu, na tuwe ni watu wenye kumtii Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa sahbihi wasallam. Na tukaambiwa ndani ya aya hiyo hiyo kwamba watu wa motoni na watu wa peponi wallahi hawalingani sawa. Kwa nini hawalingani sawa? Ni kwa sababu ya wale waingizo motoni kwa sababu ya makosa yao, na hao waingizo peponi kwa sababu ya kujitahidi kwao, kufanya jitihada ya kufanya mema na kufanya mazuri, ni kwa sababu ya kao wao sasa ni sababu ya kuingizwa katika janna ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hao wamejipinde katika dunia kama hii. Ndio maana hata tukiona katika aya zingine Mwenyezi Mungu akisema Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasana. Rabbana atina fid dunya hasana, ya Rabbi tupe katika wema, yani tupe katika dunia hii wema ya Rabbal alamin, alafu akhera inakuja baadaye. Sasa wataka kitu gani ndugu yangu Muislamu? Wanataka hii dunia ubweteke, akhera utakuja kuipata lini? Kwanza dunia tupate kheri za dunia na kisha baadaye ya akhera. Kwa vitabu tulivyovisoma ni rabbana atina fid dunya hasana, dunia kwanza alafu akhera baadaye. Haiji akhera alafu dunia baadaye. Dunia kwanza alafu akhera baadaye. Kwa maana wajibika vilivyokuwa aswa katika dunia hii. Kama ni kutengeneza mazuri, wallahi ni sasa hivi. Kama ni kutengeneza mazuri kwa ajili ya akhera, ni katika dunia yako. Haya ndo maana ya kusema rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana. Mwenyezi Mungu atujalie kheri, tuwe ni wenye kuwajibika vizuri katika dunia yetu na tuwe ni watekelezaji wazuri katika dunia yetu. Katika hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alihi wa sahbihi wasallam, alhadith qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, almuslimu man salima almuslimuna min lisanihi wa yadayhi. Hakika watukufu la izza alkiram, tumo katika mwaka mwingine. Wallahi ni vizuri tukajitahidi tukawa ni watu wenye kumtii Allah subhanahu wa ta'ala, na tukawa ni watu wenye kumtii Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alihi wa sahbihi wasallam. Kila mmoja wetu asalimishe mwenzake Muislamu kutokamana na ulimi wake. Kila mmoja wetu Muislamu awe ni mwenye kusalimisha mwenzake kwa mikono yake. Kwa maana usitumie ulimi wako kusema Waislamu wenzako kwa vibaya, usitumie ulimi wako kwa kusengenya, usitumie ulimi wako kwa kufanya mabaya, usitumie ulimi wako kwa kumkosea Allah subhanahu wa ta'ala. Tumia ulimi wako kwa maneno mazuri, tumia ulimi wako kwa maelekezo mazuri. Hakika maelekezo haya tunayapata kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alihi wa sahbihi wasallam. Na mikono yako itumie vizuri namna alivyotuelekeza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, isiwe ni mikono ya kudokoa, isiwe ni mikono yenye kuiba, isiwe ni mikono yenye kudhuru wenzako, isiwe ni mikono ya vyovyote itakavyokuwa, basi tumia mikono yako vizuri ili kuweza kumridhisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tutakuwa tumemwenzi Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasahbihi wasallam. Watukufu la izza alkirami, kutokamana na wakati, hakika tuelekeze na tuzingatiane kwamba tumo katika mwaka mpya wa Kiislamu, mwaka 1445. Falyaftahu kullu wahidin minna safahati lilmuhasabati linafsi. Usikum, usia wangu ni kila mmoja wetu afunue ukurasa upya, na ukurasa huo basi awe na maneno ya kuandika katika daftari lake, yawe ni maneno ya kumridhisha Mwenyezi Mungu na yawe ni maneno ya kumridhisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sahbihi wasallam. Na tuwe ni watu wenye kutambua wakati, na tuwe ni watu wenye kuthamini wakati. Ukitambua wakati na kuuthamini, basi ndio chanzo cha kupata mazuri. Ukaubwetesha wakati, ndio mwanzo wa kubweteka, ima katika biashara, ima katika mambo yako ya khairati. Ukidharau wakati, Basi ndo chanzo cha kuharibikiwa. Ukathamini wakati ndo chanzo cha kipato chako, ndo chanzo cha kupanda daraja katika masomo yako, katika biashara yako, katika makhairati yako. Hayo yote chanzo chake ni wakati. Ndo maana ukiona Mwenyezi Mungu akisema wal asri, wal asri, akiapa na wakati. Kwanza wakati ukitumia vizuri, basi tutakuwa ni katika wale ambao watawasau bilhaqi, tutakuwa ni wale ambao watawasau bisabri. Tukatumia wakati vibaya, tutakuwa ni katika innal insana lafi khusri, tutakuwa ni wanadamu wenye kupata hasara. Na ubinadamu wetu tuutumie vizuri katika mwaka wetu huu, na kama ni kusherehekea, basi tuusherehekee kwa vizuri na tuusherehekee kwa bashasha na kwa maelekezo yaliyotuambiwa au tulivyoambiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pamoja na Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alihi wa sahbihi wasallam. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum lima fihi min